Mzee wangu.
Safi bro, mambo.
Hongera sana kwa mwaka mwingine.
Ah, nashukuru sana.
Happy birthday once again.
Thank you, asante sana bro.
Miaka mingapi?
Ah, miaka kama 26 hivi.
26.
Yeah.
Ah bana, wewe kijana kabisa.
Ah, bado.
Na una miaka mingapi kwenye hichi kitu unachofanya?
Oh, nasema rasmi sasa hivi kama miaka miwili na nusu kwenda mitatu toka watu wanifahamu, lakini ukijumlisha miaka kujifunza ni muda mrefu kidogo. Yeah.
Kwa kifupi umepata mafanikio ndani ya miaka michache.
Siwezi kusema mafanikio, lakini naweza nikamshukuru Mungu kwa kidogo ambacho nimekipata, kwa sababu before pia sikukipata. Yeah.
Hongera.
Asante sana.
Leo umetuonyesha sehemu mpya na unaomba una launch sehemu yako ya kazi. Tuanzie, ni wewe mwenyewe, kuna mtu mwingine ama imekaaje?
Ah, ni mimi mwenyewe, hamna mtu mwingine. Nadhani mtu ambaye yuko mbele ni mimi na hakuna mtu mwingine. Yeah, lakini nadhani ni kitu cha kawaida, sidhani kama ni kitu ambacho inaweza kawa kusema kiko nje labda ya uwezo wa producer, hapana, ni kitu cha kawaida.
Ile studio mwanzo ilikuwa ni yako wewe peke yako?
Yeah, pia ilikuwa ya kwangu.
Okay.
Yeah.
Bana hongera. Hapo umechukua ni nyumba nzima eh?
Yeah, nyumba nzima.
Tuelezee ikoje na ilikuwaje?
Ah, pale nimekaa muda mrefu na kitu kingine pia pale nilihama wakati kodi yangu haijaisha, lakini kwa sababu lengo langu nilikuwa nataka kutanuka kidogo, kukua. Nilikuwa nataka nipate place ambayo inaweza ikawa kubwa, nikafungua studio nyingine inaweza ikawa kali zaidi kuliko ya mwanzo, kwa sababu unajua ukianza lazima watu waonyeshe stage ambazo unaenda na kuwa nazo. Unajua hivyo. Na vitu kama hizo. Kwa hiyo nikiu swali lako.
Sawa, ni kwamba ilikuwaje, plani zilikuwaje mpaka uka?
Unajua kilichonifanya nihame cha kwanza nilikuwa nahitaji nitanuke kidogo, niongeze sehemu, kwa sababu unajua pale mwanzo palikuwa pazuri, pako vizuri kabisa, lakini nilitamani nipate sehemu nyingine ambayo inaweza ikawa pana zaidi, ina space ya kutosha, ina uwezo wa kuingiza watu wengi, lakini pia nilikuwa natamani ni decorate studio nyingine tu, kwa sababu nishaitumia takriban miaka miwili, na kwa hiyo nikasema kwa sasa hivi nahitaji nipate kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo ndio ilinisukuma zaidi nifanye maamuzi ya kufanya ukarabati wa studio mpya na nifungue studio nyingine kabisa.
Safi, na gharama yake ya kupata hapa
Ni nyingi kidogo, ni nyingi kidogo. Lakini sasa kusema shilingi ngapi, ni nyingi kwa mimi, sio nyingi sana, lakini ukilinganisha na kipato changu ni nyingi, kwa sababu niliamua tu nijidhiki ili nifanye jambo kubwa. Yeah.
na ni zinatoka zote moja kwa moja kwenye mfuko wa mziki ambao unaofanya.
Yeah, of course, kwa sababu mimi sifanyi kitu kingine chochote, nafanya muziki tu. Yeah.
Ilivyo Alikiba alivyoposti picha za studio mpya ya Kings, watu wakajua ndo kwa sababu Moko ni producer ndo pale. Na hata leo unavyosema ndo launch watu wanajua labda ndo ile nini. Hebu weka sawa.
Hapana, studio ambayo Alikiba alitangaza Taironji ni studio nyingine na hii pia ni studio nyingine. Hii ni Imagination Sound ya Moko na ile ni studio ya Alikiba. Kwa hiyo kwa sasa hivi tupo kwenye studio yangu, na wakati wa studio ya Alikiba ukifika tutaenda, tutahudhuria, tutafanya vitu hivyo pia. Lakini hapa kwa sasa hivi ni mimi. Yeah.
Na ni jengo uja ni umelikodisha tu. Wasije wakasema kanunua.
Hapana bro, hapana bro, hapana, hapana.
Ukawatisha wakubwa.
Mbali sana, uko mbali sana mzee.
Okay, maproducer wakubwa wanapoona hivi alafu kijana miaka 26 hana miaka miwili kashapata studio kali kama hivi na hivi, au kuna mkono wa mtu Alikiba au wasanii mwingine yoyote ambaye amegusa au kwa namna yoyote tofauti na mawazo.
Nikisema hamna mkono wa mtu yeyote means ni kwamba mtu kutoa pesa kwa lengo la msaada. Lakini kwa sababu nafanya kazi za sanaa. Kwa hiyo mikono ya watu ipo kwa sababu ni mikono ya wasanii ambao nafanya nao kazi, wanalipia session. Lakini sio mtu labda mdogo wangu labda nimepungukiwa labda na milioni 1 akakuongezea au sitaki nikuongopee. Lakini wako watu ambao wao kwa namna moja au nyingine walishiriki kwa sababu nafanya nao kazi. Mimi nafanya kazi na wasanii, ina maana napata pesa kupitia wasanii, na mara hata kama nafanya labda naongeza natanua studio labda kama chochote ninachokifanya, ina maana pesa yangu bado inatoka kwenye muziki na inapatikana kupitia muziki.
Okay.
Yeah.
Safi, nimeona umealika baadhi ya wasanii ambao waliondoka Kings Music. Yeah. Vipi wale washaanza mbwembwe za kurekod nao nini? Maana tunaona watu wanaamini wamepotea hawa, itakuwaje?
Yeah, unajua mimi hapa kwa mfano, unajua mimi ukizingatia hata jinsi ambavyo kazi zangu nafanya, sizifanyi kwenye system ya watu wengi jinsi ambavyo wao wamekariri. Na mimi natamanigi kila siku yani niendelee kuwa hivyo tu, na naaminigi kwenye huo usawa huo. Unajua ukijitengenezea sana mazingira kwamba huyu akigombana huyu anakuwa sio mwanangu, huyu anakuwa sio mwanangu, ina maana team ndio waga zinaanza hivyo kwa kawaida. Unajua hivyo. Lakini still mimi Ali bro wangu tunaheshimiana. Kili mshikaji wangu muda mrefu tunaheshimiana. Shidi mshikaji wangu tunaheshimiana. Sasa haiwezekani kwa sababu labda kuna kitu kilitokea, inawezekana wao wenyewe wakawa wanaongea, wewe ndio ukaleta chuki. Unajua hivyo. Kwa hiyo itengeneza tu mazingira uwe unaishi na kila mtu fresh, na kwa sababu sina noma nao, sina ubaya nao, kazi tunafanya kama kawaida. Kwa hiyo hamna shida. Sasa siwezi kuona na Range Studios simwaliki kwa sababu kuna hiki na hiki, you know.
Kwa ambaye anamuonaga Moko au anasikia beat kwenye Moko leo anakuona kwa mara ya kwanza, mpe hit song 5 toka Januari imeanza, umegusa wewe.
Oh, nimefanya haya.
Ya Marioo nimefanya Unanikosha ya Marioo nyingi nyingi, sema ikifika wakati wakaanza kutaja nyimbo zinanipotea tu ghafla, najikutaga hivyo, lakini ziko nyingi.
Na zinazokuja tunajua ni majiwe.
Oh, mawe mengi makubwa mazito sana, likidondoka yani hapa panapasuka. Yako mengi sana.
8 na 8 tuanze.
Siwezi kusema kwa sababu ni exclusive za watu, ni kazi za watu na naziheshimu sana. Kwa hiyo lakini kazi ziko nyingi, kazi kubwa. Nadhani muda ukifika zikitua mjini pap, mtu anaelewa hiki ndio kicho kinazungumziwa mwanzo.
Watanzania wanakutazama, miaka miwili kwenye industry, miaka 26 toka uzaliwe na mama yako. Kuna jambo lolote mama umemfanyia?
Ya mamangu nafanya naye vitu vingi sana, lakini mimi jinsi ninavyopendaga nifanye vitu vyote ambavyo vinaenda kwenye mfumo wa fadhila, aidha wazazi au ndugu au vya kidini, sitamaniki kuvifanya kwenye mfumo wa public kwa sababu ushaamua kuvifanya kwa sababu ya fadhila ya wazazi wako. Unajua hivyo, au dini yako. Unajua hivyo vitu vyote mimi natamani sana nivifanye kwenye mfumo wa kawaida kwa sababu mimi kipato changu sio kikubwa. Siwezi kunifanya jambo kubwa, hata nikilifanya natamani liwe tu yani mamangu ndo afurahi. Yani sio kama vile nimemfanyia alafu naanza kwenda kumsugulia juu kwa juu kwamba yani bibi mkubwa nini nimemuulia jambo fulani. Sitamanigi iwe hivyo, lakini kadri ya uwezo wangu nafanya vingi sana. Sio tu ndani ya birthday, hata nje ya birthday kwenye maisha ya kawaida tunawasiliana, tunaishi maisha yetu kama kawaida kifamilia. Mimi niko kawaida sana kwenye familia.
Kwa hiyo malipo hivyo wasanii wanalipia au ndo kwa sababu kuna baadhi wanalalamika, msanii ukutana rekodi na anakuambia anakutoa akikupa hela umeme kamaliza. Wewe kwako mpaka umefanikiwa kwa staili hivi, inaonekana asilimia kubwa kazi za wasanii unazofanya unalipwa vizuri.
Namshukuru Mungu, na ndio maana mimi kila siku nafanya kitu kipya. Mimi ukija niko muda mfupi kama ulivyosema, lakini katika kipindi chote ambacho niko utashangaa labda pap nimenunua labda gari, mara nimebadilisha gari, mara nimebadilisha studio, mara nimefanya hivi. Ina maana kama nachokifanya kingekuwa kiniingizii pesa, ningekuwa na rekodi kazi za bure. Sidhani kama hata leo tungekuwa hapa tuko pamoja tunasherehekea labda au tunasaidiana kufanya mawili matatu.